Vipi sasa wewe umeniita huko tuongee. Wewe unaona kabisa hii mida ya dua hii watu inabidi wanafanya mambo yao. Mimi nilikuwa nimepumzika ndani.
Na wewe uko unafanya dua?
Ai. Hivi wewe unanichukulia mimi simple simple. Mimi siwezi nikakaa karibu na msikiti afu mimi nisiwe nafanya dua. Si nitakuwa chizi?
Wewe unafanyaga dua?
Eh, leo tu ndo sijatoka kwenda masjidi.
Dua ipi? Unaumwa?
Ah, sio kama naumwa.
Mm.
Yaani kuna hali fulani hivi nilikuwa najisikia ila sio uchovu.
Una siku zako.
Wewe unataka mambo yawe mengi. Wewe unataka mambo.
Sasa je, mimi hapa nimekuita nje huko sababu ndani naona ushiladu mwingi.
Ndani.
Ndio maana nimekuita nje hapa tuongee. Iwe na mdogo wangu mpoje? Na mahusiano gani namaanisha?
Mdogo wako Meli. Yaani kivipi? Wewe unaona kabisa si wote tunaishi sehemu moja hapa au?
Afu wewe mtu mzima. Wewe na mdogo wangu mna mahusiano gani?
Haya haya, kwani yeye anakuambiaje?
Haya haya yapi?
Yeye kakwambiaje?
Haijalishi kaniambiaje. Sawa. Unajua je, wewe ni mkaka fulani hivi ambaye una maisha fulani hivi ya kunata. Sidhani hata kama kazi ngumu unaziweza.
Ah, mimi kazi ngumu kweli siwezi. Yaani unitoleshe hapa niende sijui nikachukue kokoto nilipige nyundo. Kazi hizo mimi sifanyi.
So,
Kubeba zege mimi sifanyi. Kunyanyua viroba mimi sifanyi. Kazi za ajabu ajabu hizo mimi sifanyi. Mi kazi zangu za avieta. Nitulia ndani narusha kindege. Baadaye hela hii hapa. Odi zangu 3 4 nimeshinda. Sisi watu wa kutumia akili mjini.
Kwa hiyo unaishi kwa kamari.
So kamari. Hiyo inaitwa akili, mindset. Wewe piga window akili yako afu utagundua kama vitu tunavyofanya sisi vinarahisisha maisha kuliko. Kwa hivyo wewe mimi unibebeshe simenti siku nzima afu napata 5,000. Sitakuwa chizi mimi wakati nikikaa zangu nikirusha kindege tu nachukua zangu 15,000, nachukua 20, nachukua 50, hela yoyote inayoingia hapo kwa siku.
Yaani wewe unaishi muda wote upo ndani, hauna kazi inaonekana unafanya.
So sina kazi.
Unaleta habari sijui ya nini, sijui unasema sijui vitu gani. Huo uongo. Wewe unalelewa.
Nani analelewa? Ah, dadangu hem niheshimu.
Wewe unalelewa.
Ah, nakwambia kabisa niheshimu. Mimi nakaa ndani, usiseme sina kazi. Sema kazi ninayofanya mimi wewe hujui. Wewe vipi bwana?
Kazi gani unaofanya wewe?
Wewe umeona hii? Ah, unaona? Ah, anaitwa Leon Beti. Sawa bwana.
Kwa hiyo si ndo kamari hizo unafanya?
Ehe. So kamari, hebu nisikilize, hawa mabingwa wa kubashiri. Ukisikia Simba la mikeka ndo hawa hapa. Mi nachukua naweka mkeka wangu, naweka zangu odi zangu kadhaa, mkeka unatiki. Mimi mwenzio naishi kwa maisha ya kubashiri.
Unavyokaa mkaka unaweka hela weke hela.
Naweka hela sasa, kuna kitu na oh, sasa hapa kodi unafikiri wananilipia nani?
Unapata hela unapata nini?
Manispaa?
Ndio kubeti na kuzungumzia, unaweka shilingi 100 unapata 1,000. Yaani unabeti unakula riba.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sibeti kitotototo. Yaani mi beti zangu nakaaga nimetulia, hata navorusha kindege unafikiri narushaga kibwegebwege? Mimi nikirusha tu mpigo mmoja ukitua laki. Wewe jiulize kwa nini mimi naishi hapa safi tu.
Yaani sidhani kama wewe umewahi kuwa na mwanamke hata ukampa 2,000.
Nani mwanamke?
Ukampa hata 2,000.
Acha kuongea unafiki wewe mdogo.
Unapata wapi hela?
Mdogo wako anavokula kula hivi vichipsi mayai unafikiri anavitoa wapi? Ah, anavokula hivi vitu vidogo vidogo unafikiri anatoa wapi? Mi maisha yangu ya kubashiri, ila usinidharau kama hivyo bwana.
Wewe si ulikuwa hutaki kujibu na mdogo wangu mpoje wewe? Unaniuliza yeye kaniambiaje?
Sasa mimi sina kwambia.
Sasa hapo si ndio ushasema mwenyewe kwamba mpoje? Au unamnunulia kama nani yake?
Ah. Kwa nataka kuleta. Afu sikiliza nani na Ndera. Wewe usijifanye eti wewe kama sijui vipi, yule sio mtoto mdogo yule.
Mkubwa yule.
Yule mtu mzima kabisa yule. Sasa na nashangaa unakuja kuuliza vitu kama hivyo, yani kama mi utake jamii ionekane kana natembea na mwanafunzi.
Wewe unasema mtu mzima umemtoa kinoni kwako. Hapo unasema mtu mzima.
Sasa wewe yule ana udogo gani?
Hivi miaka 15 ni mkubwa?
Mukwenda hapa. Yule ana miaka 15 kutoka wapi? Mtu kashasoma madigrii chuo kamaliza na miaka 15.
Ndio alivyokuambia kasoma madigrii chuo.
Acha hayo mambo bwana wewe.
Eh? Sikia nikwambie je, kitu tu ambacho kitakusaidia. Yule mtoto hafai kuwa mpenzi wako. Tafuta watu ambao ni saizi yako.
Alafu usiseme ule mtoto, sema yule mdada ambaye mdogo wangu mimi. Sometimes mwenyewe si mnaua wanawake wanakuwa kwa ovyo.
Nimekwambia hivi, yule mtoto yule achana naye kwanza, huna cha kumpa, huna cha kumsaidia. Zaidi tu unampotezea malengo yake. Tafuta mtu ambaye unaendana naye. Mdogo wangu achana naye.
Ah, mimi malengo gani nampo? Hivi wewe unanijua mimi kiundani kabisa jinsi nilivyo, saikolojia yangu.
Pale alipo akiambiwa apelekwe shule hataki, chuo hataki, hataki chochote. Anataka kae nyumbani kwa sababu na wewe upo nyumbani. Nikitoka mnafanya mchezo wa rede huku ndani au kombolela wa kujificha.
Huwa anataka penzi. Mtoto anataka uba zito, huwezi jua litampeleka wapi.
Achana na mdogo wangu. Onyo, kabla sijakufuata tena, achana na mdogo wangu. Fuata maisha yako.
Sasa ni mwache mdogo wako wewe, haja zake utatimiza wewe. Unajua kuna muda mnakaa mnajidanganya nyie. Mwache mtu ahudumiwe, mwache mtu apewe raha za dunia.
Umeona ulivyo ambavyo huna nidhamu?
Labda nikwambie kitu kimoja Nandela.
Umejiona ambavyo huna nidhamu?
Nataka nikupe kitu kimoja ambacho ukipiga window akili yako utaniona mimi niko sawa. Sawa. Mimi hivi unavyoniona mimi hivi jinsi nilivyo. Mimi wananitaga kijukuu cha Mtume. Hivyo ujiulizi kwa nini hapa mtaani wameniita mimi J Smart. Mimi mwenzio nina kismart. Kaa hivyo hivyo mimi nina kismart. Mwanamke yoyote anayetembea na mimi au anayediriki kuja kunichungulia mimi lazima afanikiwe.
Nimekwambia hivi.
Nakwambia kabisa lazima afanikiwe. Umeona hata wewe jinsi ulivyo.
Kwa hiyo wewe malaika bwana? Wewe malaika sasa mpaka iwe hivyo.
Mi kijukuu cha Mtume, umeona hata wewe ukisema utembee na mimi lazima ufanikiwe. Nakwambia kabisa.
Kwa hiyo wewe malaika au sio?
Sio malaika, sisi wengine tuna nyota zetu.
Je,
Kwanza mimi situmiki ovyo. Navyojitunza mimi ni baraka kibao.
nimekwambia achana na mdogo wangu. Achana na mdogo wangu. Fanya maisha yako.
Kaa shari sasa.